Haleluya. Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tulijifunza na tukazungumza kwa habari ya somo linalosema sura ya Mungu. Na tulisema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, nasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwamba walikuwa wanaozungumza, Mungu anazungumza, alikuwa anazungumza katika wingi au katika utatu wake mtakatifu. Lakini aliposema kwa sura yetu na kwa mfano wetu, maana yake ni kwamba walio katika utatu mtakatifu wapo katika sura moja, na ndio maana amesema kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu anayo sura, lakini sura yake haiwezi kuonekana kama ambavyo mimi na wewe tunaonana, tunafahamiana kwa sura. Mungu anajidhihirisha katika sura yake kwa namna ya tabia zake na jinsi anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu tukasema alivyomuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, ziko sababu mbili. Sababu ya kwanza, Mungu alimuumba mtu kwa sura yake ili yeye Mungu ajione ndani ya mtu. Anapomtazama mtu ambaye amemfanya kwa sura yake, ajione ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, Mungu anaingia katika bustani ya Edeni, anamuuliza Adamu, uko wapi? Kwa maana nyingine, mimi na wewe wote tunakubaliana kwamba Mungu hawezi kusema kwamba hakuoni, kwa sababu Zaburi anasema niende wapi niukimbie uso wako. Kwa maana nyingine, huwezi kuukimbia uso wako hata Mungu asikuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anamuuliza Adamu uko wapi, hakuwa anamaanisha kwamba hamuoni Adamu, ila alichokuwa anamaanisha kwamba Mungu alipomtazama Adamu alikuwa hajioni ndani ya Adamu, na ndio maana akamuuliza Adamu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, Mungu alikuwa anampa taarifa kwamba Adamu, mimi sipo ndani yako. Alikuwa anataka ajue kile ambacho kimetokea kwenye ulimwengu wa roho, kwamba Mungu aliyekuwa ndani ya Adamu sasa hapatikani ndani ya Adamu, anapatikana nje ya nani? Ya Adamu. Na ndio maana Adamu mwenyewe anasema nalisikia sauti yako ikitembea bustanini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Adamu alianza kusikia sauti ya Mungu kutokea nje, sio ndani yake tena. Na ndio maana maandiko yanazungumza, anasema kwamba Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia, nitakaa kwake, nitakula pamoja naye. Kumbe ndani yetu ni sehemu ambayo Mungu anapaswa kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi ilipofanyika, maana yake ni kwamba Mungu aliyekuwa ndani alitoka nje. Ndio maana nilisema kwamba pale mwanzo katika bustani ya Edeni watu walikuwa wafungi na kuomba, ila walikuwa wana uwezo kumuaccess Mungu kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walikuwa watoi sadaka, ila walikuwa na uwezo wa kumfikia Mungu kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa ndani yao. Kwa hiyo dhambi ilipofanyika ilimtoa Mungu ndani ya Adamu ikamweka nje. Kwa hiyo ilihitajika juhudi nyingine ili kumfanya Mungu aliyekuwa ndani aendelee kuwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile sura ya Mungu, Mungu alikuwa anategemea kujiona ndani ya Adamu iliondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sababu ya pili kwa nini mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu ni kwamba Mungu tunapozungumza kwa habari ya mfano wake, tunazungumza kwa habari ya uweza, tabia na mamlaka alionayo. Ndio maana ukisoma pale chini mstari wa 26 ile Mwanzo 1 kuanzia 27 pale anazungumza kwamba Mungu alipomfanya mwanadamu kwa sura na mfano wake akawapa nafasi ya kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Viumbe wengine wote ambao waliumbwa kwa namna zao na sura zao hawakupewa nafasi ya kumiliki na kutawala, ila mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ndiyo alipewa nafasi ya kutawala. Kilichomfanya mwanadamu apewe nafasi ya kutawala ni kwa sababu alikuwa amebeba tabia za uungu. Ndio maana katika kitabu cha Petro anazungumza, anasema kwamba tumefanywa washirika wa tabia za uungu baada ya kumpokea Kristo. Kwa maana nyingine, mtu anapomtafuta Mungu hahitaji kwenda mlimani ampate Mungu. Mtu anapaswa kuja kwako akamuona Mungu. Na ndiyo maana Filipo anamuuliza Yesu, anasema tuoneshe Baba. Yesu anamwambia Filipo, ni kuonyeshe Baba gani? Je, tulivyokaa muda wote hujamuona Baba? Kwa maana nyingine, ukimuona Yesu umemuona Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo hata sisi tunaozaliwa mara ya pili katika Kristo, maanake ni kwamba lazima tuibebe sura ya Mungu, turudishe ile nafasi tuliyokuwa nayo katika bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo wiki iliyopita tukasema kwamba lazima kanisa la siku za mwisho, lazima wewe uliyemwamini wa siku za mwisho uamue kwa maamuzi kutoka ndani yako kwamba mimi nitaibeba sura ya Kristo kwa namna yote ile. Kuibeba sura ya Kristo, Paulo anasema kwamba lazima ufikie pointi ya kujikana. Haleluya. Haleluya. Yesu ili aje kudemonstrate, ili aje kuonyesha sura ya Mungu, maandiko yanasema kitabu cha Wafilipi ya kwamba yeye alichukua namna ya uungu, akaona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha maana. Kwa maana nyingine alijikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na wewe lazima upitie hiyo hatua ya kujikana ili uweze kuionyesha sura ya Kristo kwa watu. Kristo anapoingia ndani mwako haingii kukaa, anaingia kufanya kazi ndani yako. Tabia ya Mungu au sura ya Mungu inaonekana kwa nje, ila inatokea ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonekana kwa nini? Kwa nje, ila inatokea wapi? Ndio maana maandiko yanasema kiujazacho moyo wa mtu ndicho kinachofanyaje? Kinachotoka. Haleluya. Kwa hiyo wewe uhitaji kumuuliza mtu nini kimekujaza. Wewe utaangalia kinachotoka afu unapigia mstari kwamba hiki ndicho kilichopo ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii inatufundisha kwamba wokovu ulionao hauhitaji maneno mengi, unahitaji matendo mengi. Na matendo huwa hupangi nifanye hivi, huwa yanatokea. Na ndio maana ukitaka kumpima mtu aliyeokoka vizuri, tazama namna anavyoongea, kwa sababu kinachotoka ndani mwake ndicho kilichoko ndani yake. Kwa hiyo hata akipanga kwamba mimi nikienda kule sitakasirika, ila kama ndani mwake hakuna tunda la Roho la upendo, atakasirika tu. Atasema mimi sina shida naye, ila utashangaa msalimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli nimemsamehe, ila mimi sitaongea naye tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huhitaji kusema kwamba huyu amesamehe, maana yake huyu hajasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huhitaji kufanya research kubwa kujua kwamba Mungu yupo ndani ya mtu. Utamuona Mungu akiwa mahali sehemu huwa hajifichi, huwa anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukae kwenye namna ambayo utaona, je, watu wanamuona Mungu kupitia mimi au wananiona mimi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wiki iliyopita tulizungumza hivi. Sasa asubuhi ya leo, mchana leo, nataka tuone kile ambacho kilitokea. Kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu alipotoka ndani ya Adamu, kuna kitu kipya kiliingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu anapoishi huwa ana demonstrate au huwa anaonyesha sura za aina tatu. Sura ya Mungu, sura ya shetani, na anakuwa na sura yake mwenyewe. Leo nitazungumza kwa habari ya sura ya shetani, na utagundua kwamba tuna Wakristo wengi ambao wanasema wanaenda mbinguni ambao hawataenda. Hawata nini? Na lazima tuambiane ukweli ili ukiwa unasali unajua naenda au siendi. Kwa unapogundua uendi, unaamua niendelee kutoenda au nibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndiyo kazi, kukuambia ukweli kwamba wewe hautaenda kwa sababu ya jinsi ulivyo. Kwa sababu sifa za mtu anayeenda hatuhitaji kufanya research, zinaonekana na zimedhihirishwa wazi katika Biblia. Kwa hiyo mtu anaenda mbinguni anazo tabia ambazo zinatokana na uwepo wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo mtu asiyeenda pia anazo tabia ambazo zinatokana na kukosekana kwa Mungu ndani yake. Kukosekana kwa Mungu kunathibitisha uwepo wa shetani. Unaelewa mtu wa Mungu? Yaani huwezi kusema mimi sina Mungu, sina shetani. Hakuna kitu kama hicho. Kama huna Mungu, automatically kwamba wewe unaye nani? Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu umeumbwa kumilikiwa na ulimwengu wa roho. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Mungu alivyokuumba, alikuumba ili akumiliki na kutawala. Kwa ndio maana Kila mtu hata asiyesali anayo sense of worship, aina fulani ya moyo unaohitaji ibada. Kwa asipokuja kanisani ataenda kwa mganga wa kienyeji, asipoenda kwa mganga wa kienyeji ataenda kwa Mungu mwingine. Hata asipokuwa Mungu mwingine wa namna hiyo unayemuona, anaweza akaanza kuviabudu vitu vingine tu, gari yake, nyumba yake, mtoto wake, mke wake, mume wake. Anatoa ile ibada, anavipa vile vitu. Yeye hawezi kuelewa, ila kuna sehemu anapata utoshelevu wake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utoshelevu wowote ambao haupatikani kwa Mungu wa kweli sio utoshelevu. Ndio maana Yesu anasema hivi, amani ni wapayo si kama ya ulimwengu. Kumbe ipo amani nyingine ya ulimwengu ambayo watu wa ulimwengu wanayo, ila Yesu pia anatupa ya kwake, ambayo ya kwake inatufundisha sisi kuridhika na kuyahesabu mambo yote kuwa ni mema katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo mwanadamu anapoteza sura ya Mungu na anabeba sura ya shetani. Haleluya. Katika kizazi tulichonacho leo, ngoja niongee leo yote yaishi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kizazi tulichonacho leo, mtu wa Mungu hatambuliwi kwa vile anavyoonekana, anatambuliwa kwa vile anavyoishi. Kama atatokea mtu akasema mimi ni mchungaji na asidhihirishe Mungu aliyoko ndani mwake, uchungaji kwake inakuwa ni cheo, ila sio kwamba Mungu ameweka uchungaji ndani mwake. Ndio maana leo mtu anasema nenda kusomea uchungaji. Uchungaji hausomewi. Haleluya. Haleluya. Huwezi kusomea wito. Wito unaitwa na Mungu. Unapoenda kusoma maana yake unajaribu kuongeza maarifa na kufanya vitu vingine. Usipoenda haimaanishi kwamba wewe hujaitwa, bado umeitwa. Sasa wito wako unadhihirika, sio kwa sababu umevaa suti na umeweka kola ya kichungaji. Unadhihirika hata kama umevaa bukta, ila kama Mungu yuko ndani mwako, wewe bado ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa lazima ujue kwamba Ukristo wako hatuupimi kwa namna ya nyimbo unazoimba. Tunakupima vile ambavyo ulivyo siku zote, hasa pale unapokuwa chumbani peke yako. Peke yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Adamu alipomkosea Mungu, tabia au sura shetani ilipoingia ndani mwake, ile sura tunaiona inaingia kwa Adamu, ila hatuoni mahali popote Adamu anaonyesha sura ya shetani. Unaelewa mtu wa Mungu? Hakuna mahali tunamuona Adamu anaanza kuwa mwizi. Hakuna mahali tunamuona Adamu anaanza kuwa muongo. Hakuna mahali tunamuona Adamu anaanza kuwa jambazi. Au tunaanza kumuona Adamu ana mchepuko sehemu amemwacha Eva pale. Hakuna mahali tumeona. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna mahali tumeona. Ila tunakuja kushangaa, tunakutana na mtu anaitwa Kaini. Anaitwa nani? Kaini anaanza kuonyesha matokeo ya kilichofanyika kwenye bustani ya Edeni. Wakati Adamu anakula tunda, Kaini alikuwa hajazaliwa. Biblia ndio inavyosema, mimi sijui, lakini Biblia ndio inavyoniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakala tunda Adamu na Eva wakafukuzwa pale, wakaenda kuishi huko nje. Maandiko yanasema Adamu akamjua mkewe Hawa, akazaa mtoto akamwita nani? Kaini. Akazaa mwingine akamwita nani? Habili. Kuanzia pale sura ya shetani iliyoingia ndani ya Adamu inaanza kuonekana kupitia mtoto wake anaitwa nani? Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka 11. Maandiko yanasema hivi: ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani na wewe, lakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kuona namna ambavyo ile tabia na sura ya shetani iliyoingia ndani ya Adamu inaonekana kwa mtu anaitwa Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema kwamba siku moja Kaini na Habili nadhani walifundishwa kwamba mnapaswa kumtolea Mungu sadaka. Walifundishwa na wazazi wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo siku hiyo wameenda kutoa sadaka. Kaini akabeba mazao yake, kwa sababu alikuwa ni mkulima, akabeba mazao yake akatoa sadaka. Habili naye alikuwa anafuga wanyama, akabeba sadaka yake akaenda akatoa sadaka. Maandiko yanasema sadaka ya Habili ikafika mbele za Bwana, Mungu akaipokea. Ila sadaka ya Kaini haikupokelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha ajabu sasa, Kaini badala amuulize Mungu kwa nini hujapokea sadaka yangu, anamkasirikia mtu ambaye hahusiani na swala la sadaka yake na Mungu. Unanielewa mtu wa Mungu? Habili hahusiani, hana mahusiano yoyote kati ya sadaka ya Kaini na Mungu anayepokea. Kwa kitu cha kufanya Kaini alipaswa amuulize Mungu, mbona leo hujapokea sadaka yangu? Yeye baada ya kuona sadaka ya Habili imepokelewa akakasirika. Tena sio kwamba akamkasirikia Mungu, akamkasirikia huyu ambaye na yeye alitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya jamani. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo alipokasirika Mungu akamuona, akamwambia, wewe kijana, mbona una ghadhabu? Kwani ukitenda vema hautapata kibali? Akamwambia hivi, dhambi iko mlangoni na kuotea, lakini unapaswa fanya nini? Kwa hiyo Kaini akapewa taarifa kwamba kijana, unakoelekea na hiyo ghadhabu kwa ndugu yako unakwenda kufanya dhambi. Na akamwambia sasa unapaswa fanyaje? Yeye kwa sababu tayari sura ya shetani imejengeka ndani mwake, alishapanga wazo fulani kwenye ubongo wake, ngoja nikashughulike na huyu Habili. Alipanga kwenda kushughulika na nani? Mimi nashangaa sana, kwa nini unamuua mtu ambaye hajakukosea chochote? Kwamba Habili alimwambia Mungu, sadaka yangu ndio upokee, sadaka Kaini usipokee. Alimwambia Habili. Sasa kwa nini anamkasirikia mtu, mtoto kijana wa watu ana shida yoyote? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuona namna ambavyo sura ya shetani inaanza kuonekana. Kwa hiyo Kaini akamwambia Habili twende uwandani, wakaenda huko sehemu, si milimani, polini, wakaenda huko. Akamuua. Akafanya nini? Tunajiuliza wote, Kaini alifundishwa na nani kwamba kuna kifo? Kaini aliwahi kwenda kwenye msiba gani akajua kwamba kuna kifo? Kaini aliwahi kuona wapi mtu ameuawa? Kaini alifundishwa na nani jinsi ya kumpiga mtu mpaka afe? Kwa sababu huyo ndio, mimi kwa ufahamu wangu na kusoma kwangu Biblia, ndiye mtu pekee au ndio wakati pekee ambao mwanadamu anaanza kusikia msiba baada ya Habili kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliambiwa na nani kwamba huyu ukienda naye kule, ukichukua jiwe ukampiga nalo kichwani au ukampiga shingoni atakufa? Nini maana ya kifo? Aliambiwa na nani? Kwa sababu statement ya kwamba mtakufa waliambiwa Adamu na Eva. Inawezekana walikuja kuambiwa wazazi wao, amini watoto wao, lakini watoto walijua kifo ni nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Unagundua sasa kwamba kilichofanyika pale kwa Kaini hakuwa Kaini yule yule, alikuwa ni sura nyingine ya shetani iliyokuwa ndani ya nani? Na ndio maana angalia majibu anayomjibu Mungu. Binadamu anamjibu Mungu hivi, anaulizwa yuko wapi ndugu yako? Anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Hivi unaelewa hilo jibu kwamba kwani mimi Mungu uliniweka niwe namlinda? Yaani mimi anapoenda na mimi nimfuate nyuma, yaani kwamba mimi niwe namlinda. Anamjibu Mungu. Anamjibu nani? Sio anamjibu babake, Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamjibu nani? Mungu. Unagundua yale hayakuwa majibu ya binadamu, ilikuwa ni tabia mpya iliyoingia ndani ya nani? Kaini. Na hii tabia imetokana na nafasi iliyoachiwa na Adamu. Kilichofanyika pale usifikiri wewe hakikuhusu. Ngoja nikwambie.
Mwanadamu alipofanya dhambi, kama dhambi ilikuwa inahesabiwa kwa Adamu peke yake, sisi tungekuwa salama. Ila kilichofanyika ni kwamba kila mwanadamu aliye uzao wa Adamu, mwanadamu wa kwanza, ndani mwake iko asili ya dhambi. Mtoto wako anapozaliwa mchanga, anayo asili ya dhambi ndani mwake. Huhitaji kumfundisha hofu, utashangaa tu anaogopa. Hivi unafahamu mtoto mdogo huwa anaogopa eh? Ukimshika unaona anashtuka. Unafikiri nani kamfundisha kwamba ukirusha juu ukianguka chini utaumia? Nani amemfundisha? Bwana Yesu atusaidie sana. Nani kamfundisha? Kinachofanya kazi wakati huo ni ile sura ya shetani iliyoingia ndani mwake kutokea kule kwa babu yake aitwa nani? Adamu. Na ndiyo maana hakuna mtu aliyemfundisha Kaini kaue, ila yeye alijua kuna kitu kinachoitwa kuua. Nini kilichomfundisha? Ile asili ya dhambi iliyokuwa ndani mwake. Ndiyo maana leo hata kama wewe ulizaliwa hapa kanisani ukakuta baba yako ni mchungaji, ukakuta mama yako ni mzee wa kanisa, shemasi ni mwana praise, unahitaji kumpokea Kristo wewe mwenyewe, wala sio yeye tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Unahitaji wewe. Yesu anapoingia anaondoa ile asili ya dhambi. Yesu anapoingia maanake ni kwamba anakurudisha kwenye bustani ya Edeni kabla ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu, nilisema wiki iliyopita, mwanadamu alivyoumbwa aliumbwa kuishi na Mungu kwenye bustani pale. Hakukuwa na Yerusalemu mpya. Tunaelewana jamani? Hakukuwa na mbingu mpya. Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana, naenda kuandalia nini? Hayakuwepo. Tulitakiwa tuishi hapa duniani. Kwa mwanadamu alipovuruga ndio ukafanyika mpango, huyu mwanadamu nitaishi naye vipi sasa mimi? Mungu anaendelea kuwaza, nitaishi naye vipi? Kwa hiyo akatengeneza mpango, Yesu aje, watu wamwamini, aingie ndani mwao, arudishe yale mahusiano, alafu awatoe hapa duniani kuliko na shetani, awapeleke kwenye ulimwengu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa mtu ambaye hajawahi kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anayo nafasi ya kumkiri leo au sasa, ili Yesu mzima mzima aingie, sio Yesu wa mzazi tena, aingie Yesu wake. Haleluya. Aingie Yesu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anahitaji kuwa na Yesu wake yeye. Yesu wake huyo ndiye anayeondoa asili ya dhambi ndani yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mimi nina uhakika Yesu akija leo kuna watu hawataenda mbinguni na wapo hapa kanisani. Kama nimekukwaza naomba unisamehe, ila ndo kazi yangu kuambia ukweli. Kwamba kuna mtu yupo hapa hakuwahi kumwamini Yesu, anasali tu yeye. Ngoja nikwambie, mimi nilizaliwa, baba yangu ni mchungaji. Baba yangu ni sawa eh? Tena wa Kipentekoste wa miaka ya nyuma, Mpentekoste yule wa zamani, achana wa siku hizi, wa zamani yule. Lakini sikuwahi kufeel ile test ya Yesu nikiwa katika uwepo wa baba yangu kama mchungaji. Unanielewa? Nikiwa chini yake, na hajawahi kuwa mchungaji wangu mpaka leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tangu nimekuwa chini yake kama mchungaji, sikuwahi kuona kwamba na mimi ni Mkristo anayefurahia wokovu, kwa sababu mimi sikuwa na mchungaji, nilikuwa na baba. Kwa wakati mchungaji anahubiri, mimi namuona baba anaongea pale mbele ya watu. Kwa nilishindwa kupokea ile nafasi yake ya mchungaji na kupokea kile ambacho Mungu anakisema, kwa sababu mimi namuona baba. Nilipotoka katika uwepo wake nikaenda mahali pengine, nikampokea mchungaji ambaye alianza kuniambia sasa ninachotakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nikaanza kumsikiliza ninachotakiwa kufanya. Haleluya. Kwa hiyo wazazi wangu waliniona ni kijana niliyeshindikana, sieleweki, lakini ghafla kaona nabadilika. Nini kimenibadilisha? Walinichapa fimbo sana, waliongea mambo mengi, lakini sikubadilika. Nini kilinibadilisha? Nilipoenda nikakutana na Yesu wangu, nikarudi naye nyumbani, wakaanza kumuona, kwa sababu Yesu aliyeingia ndani yangu alianza kuonekana na wao wakamuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama Mkristo lazima ujihakikishie uwepo wa Yesu wako ndani yako. Yesu sio wa PHM, ngoja nikwambie ukweli. Yesu sio wa TAG au AGT. Yesu ni wa watu walio tayari kumkubali na kumfuata yeyote yule. Na ndio maana maandiko yanasema makahaba watawatangulia kwenye ufalme wa nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima uishi hivyo, usifikiri kwamba Yesu tumemmiliki sisi.
Sio wa kwetu. Yesu ni wa mtu personally. Haleluya. Wako wachungaji leo ni wachawi, wazinzi, wauaji, wapo, wako tu, wakisema kama Yesu ni wa wote na wenyewe watakuwa mwenye kundi. Lakini Yesu ni wa mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wa mtu mmoja mmoja. Tunapoendelea na somo lazima ujione kwamba unamhitaji Yesu wewe ili arudishe. Na kuna mahali maandiko yanazungumza kwamba Yesu yeye ndio sura ya Mungu, tutaona. Na ndio maana Yesu anasema hivi, hapana njia nyingine. Amini maandiko yanazungumza, anasema kwamba Yesu anasema mimi ndimi njia kweli na, si ndio? Mtu hawezi kuja kwa Baba bila njia na mimi nina uhakika kwamba Yesu ndio ukweli wenyewe. Unanielewa? Nina uhakika kwamba Yesu ndio ukweli wenyewe. Sihitaji kumuuliza mtu kwa sababu ndani yangu namuona na ukweli wake huwa hajipingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa maana hiyo inathibitishia kwamba mtu yeyote anayesema anayo dini, dini yake lazima iwe imejengwa kwa Yesu. Kama itakuwa haina Yesu, ni kikundi cha watu ambao wameamua kuwa wastaarabu na taratibu zao, ila sio wanaenda mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa tunaanza kuiona asili ya shetani sasa, sura ya shetani kupitia mtu anaitwa Kaini. Kuanzia pale mambo yanaanza kuharibika katika dunia hii. Shetani anajifunua akiwa halisi. Sisi tumefundishwa tukaambiwa kwamba shetani ana mapembe. Shetani ni mrefu mkubwa, mweusi, ana mkia mrefu. Ngoja nikwambie, shetani ni malaika. Unafahamu hiyo kitu? Alikuwa malaika wa Mungu, very beautiful angel. Ni mzuri shetani. Na ndio maana anapowaendea watu huwa sio rahisi kumtambua. Unafikiri ni anakuja akiwa vizuri. Unaelewa mtu wa Mungu? Hapa naongelea mawazo yake, lakini ninaamini hata anavyoonekana ni mzuri. Kama ataonekana, sijaonekana, mimi sijui ana umbo gani, lakini ninaamini mimi shetani ni mzuri, ni mrembo. Kama ni mwanaume ni handsome, mzuri kabisa. Kama ni mwanamke very beautiful, ni mzuri. Ukimuona hivi unaweza kukimbilia ukamuhagi, lakini ni nani? Shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kinachomfanya aonekane shetani sio kwa sababu anavyoonekana urembo wake, ni kwa sababu ya tabia anazozionyesha. Kwa yeye ukimtazama ni mzuri kabisa, hana shida, ila ukimuuliza ukimsalimia tu hakujibu, anakupiga kofi. Unagundua kwamba kumbe huyu sio mtu mzuri, ni mtu. Ndio maana maandiko yanafananisha walimu wa uongo au manabii wa uongo kama watu waliovaa ngozi ya nini? Ndani ni nani? Kinachofanya kazi sio ngozi, ni yule aliyoko wapi? Naelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo usifikiri kwamba shetani atakuja akiwa mkubwa, mrefu. Hiyo ni namna ambavyo anajaribu kujionyesha. Anajaribu kufanyaje? Ila yeye kwa asili yake ni mtu tu mzuri kwa sura na kila kitu, ila yaliyoujaza moyo wake. Maandiko yanasema kwamba kazi ya Ibilisi kuchinja, kuharibu, kuua na kuangamiza, si ndio? Umeziona hizo kazi? Very intensive, ni kazi maalum tena zinahitaji tekniki. Unaelewa? Kuchinja. Unaelewa maana ya kuchinja? Kuchinja kuku tu kuna watu hawawezi hapo. Lakini hachinji kuku, anachinja watu. Kuchinja, kuharibu, kuangamiza, kuteketeza, kazi zake. Kuua, kuiba, kazi zake. Kwa hiyo utagundua kwamba japokuwa ana muonekano mzuri, ila anayo nguvu kubwa. Na kitu ambacho lazima ujue ni kwamba Mungu alipomtupa shetani, vita ilipotokea mbinguni, hakuchukua nguvu hata hii. Alimtupa kama alivyo. Ndio maana maandiko yanasema ole wa nchi na wakaao, kwa sababu yule joka ametupwa wapi? Unajua maana ya ole? Maana huko chini kuna kizaazaa kimewafikia hao watu. Kama kulikuwa na amani, mhalifu ameingia sasa. Kwa sio jambo la kawaida, lazima uelewe. Unapoona watu wanaloza ukatili mpaka unasema huyu ni binadamu gani? Sio yeye, ni yule aliyeingia ndani mwake ambaye ni shetani. Kwa anajaribu kujionyesha kupitia yule mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kama Mkristo lazima uhakikishe maisha yako yanamuonyesha Yesu, Yesu yeye, maandiko yanazungumza kwamba yeye ndiye sura ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama umeokoka au kama umezaliwa kanisani unaendeleaga tu, lazima ujue kwamba unahitaji kubeba nafasi yako wewe na kumfanya Yesu awe umpersonalize, awe wa kwako, umiliki, awe wa kwako, akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwezi kumshinda shetani ukiwa wewe. Unaelewa mtu wa Mungu? Huwezi kumshinda shetani ukiwa unamhitaji mwenye nguvu kuliko nani? Shetani, ambaye ndiye Mungu. Haleluya. Wewe ni mdogo sana. Shetani yupo kabla mwanadamu hajaumbwa, ana miaka na hafi wala haendi popote, anaishi milele na yupo. Shetani anajua kila kitu mbinguni, amai kwenda, amai kukaa, anamuelewa Mungu, anaelewa kila kitu, yupo. Wewe na akili zako mbili tu unazopata hesabu 6, 7, 10, 12, Kiswahili unapata 3 darasani, unataka kushinda shetani? Huwezi. Haleluya. Tunaposema watu wa serious na wokovu, tunamaanisha kwamba hii ni ufalme ambao unahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ufalme unahitaji nguvu. Unahitaji Wakristo ambao wameamua kumfanania Kristo, wameamua Kristo aingie ndani yao mzima mzima, wala sio nusu. Kristo na tabia zake na mienendo yake na kila kitu chake aingie ndani ya mtu. Anapoingia ndani ya mtu, anamfanya yule mtu aashumu tabia za Mungu. Na sehemu yote Mungu akiwepo, huwezi kumuona shetani. Shetani anamuelewa Mungu. Unamfahamu mtu mmoja anaitwa, mtu mmoja alikuwa anakaa kwenye nchi ya Wagerasi. Unamfahamu eh? Alipokutana na Yesu akasema, Bwana, tuna nini na wewe mtakatifu wa Mungu? Yesu hakumwambia kitu. Yeye kaanza kujisalimisha mwenyewe, anaelewa show ya Yesu. Anafanya nini? Kwa wewe huwezi kusema utaweza kukabiliana naye kama haujambeba huyo Yesu. Kumbeba Yesu kunataka uyaache baadhi ya mambo yako. Unaelewa mtu wa Mungu? Jamani, huo ndio Ukristo. Sawa eh? Ili umbebe Yesu lazima ukubali kuyaacha baadhi ya mambo yako uliyoyazoea, unayoyapenda, unayoyafurahia, unayoona yanakupa faida, lazima ukubali kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nampendea Mungu ni kwamba japokuwa ana uwezo, ila hawezi kukulazimisha umpende. Nini maana ya kumpenda? Kama atakulazimisha utakuwa unampenda? Eti jamani, kama atakulazimisha unipende, huko umempenda sasa huko? Lazima uamue wewe, si ndio eh? Alafu ukiamua wewe, yeye ndo anafurahia kwa anaona yeye. Na wewe mwenyewe unafurahia. Unajua ukimpenda mtu afu akafurahia na wewe mwenyewe unajisikia furaha, si ndio? Kama unampenda afu afurahii, unaona kama vile unajila sana, si ndio eh? Kwa nini mimi najitoa kwake afu yeye hafurahii? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa lazima uamue kuyaacha baadhi ya mambo unayoyapenda, unayoyataka, yako mambo yako unayajua wewe, hakuna mtu anayejua. Unajua kabisa haya yanamfanya Yesu asiwe ndani yangu, asiwe halisi. Ngoja nikwambie, watu wanaye Yesu ila sio halisi. Watu wamebeba jina ambalo halifanyi kazi. Hivi unanielewa ambacho namaanisha hapo? Wangapi ni Wakristo? Wangapi ni Wakristo? Wote ni Wakristo. Wangapi tumeokoka? Wangapi ni hakika Yesu yupo ndani yetu? How can you prove that Jesus is inside of you? Unawezaje kudhibitisha? Yaani unawezaje kudhibitisha mpaka mimi ambaye sina Yesu nikaona kweli huyo ni Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nikutana na mtu akaniuliza, umeokoka? Unawezaje kudhibitisha kwamba umeokoka? Ilikuwa swali jepesi sana kwangu, sikupata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue kwamba Yesu yuko ndani yako, anayefanya kazi sio wa jina, sio Yesu wa msalabani aliyekaa kwenye cheni. Ni Yesu anayekaa ndani yako na anafanya nini? Kazi. Ngoja niwaambieni, Yesu alishatoka msalabani. Hivi unanielewa? Alishatoka wapi? Katoka msalabani akahamia moyoni mwako. Hutakiwi kumchukua Yesu wa msalabani ukavaa. Unajua kuna mtu anasema mimi ni Mkristo, nina rozari yangu kubwa na msalaba nimeweka pale ndani. Huo ni ujinga na utoto. Yesu hakai kwenye msalaba. Yesu anakaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe huhitaji kuwa na chochote, unahitaji kumkubali anakaa ndani yako. Akaa ndani yako, hakai tu kupiga story, anakaa na anafanya kazi, anatokeza kwa nje. Kwa tutashangaa yule mlevi ameanza kubadilika, ameanza kuwa mtu mwingine. Tutashangaa yule muongo ameacha uongo. Unajua mimi nashangaa sana. Yaani kuna haja gani ya kuwa muongo? Kuna mtu anadanganya namna sababu. Yaani sehemu nataka useme tu ukweli inaeleweka. Yeye anasema uongo. Mimi huwa nashangaa sana. Upo wapi ndugu yangu? Niko Miomboni. Sinaeleweka? Mara niko Miomboni hapa nataka nichukue bajaji. Kumbe wakati huo yupo Ipogolo. Kwani kuna unaelewa? Unagundua kwamba ni kitu ambacho kimejengwa ndani yake. Ukimuuliza kwa nini umedanganya sasa hapo? Unajua bana, jamaa anapiga simu sana mara nyingi. Sasa napiga simu simnikubaliana kwamba tukutane Miomboni. Sasa usiseme tu kwamba bado niko Ipogolo. Sinaeleweka? Kwani kuna shida gani? Si unajisikia raha? Alafu ngoja nikwambie, uongo kama unayemdanganya hajajua kama ni uongo wala hapati shida yeye, unapata shida wewe. Hivi unafahamu hiyo kitu? Raha ya uongo ni kwamba mtu afili kwamba kweli nimedanganyika. Au mimi naongea uongo jamani? Yaani unakimdanganya mtu pamuume kwamba kwa nini amenidanganya? Yaani hiyo ndo raha ya kumdanganya. Kama mdanganya mtu ambaye hajui chochote, unayepata shida ni wewe, kwa sababu wewe ndio kipo ndani mwako kitu. Ndio maana Waswahili wanasema hivi, chuki inamuuma aliyefanya nini? Aliyehifadhi. Ukimchukia mtu ambaye hajui kama anamchukia, hana shida, nakusalimia unaendeleaje? Wewe ndio unaumia. Kumbe mwenzako hana shida na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kunagundua watu wanabeba hizo tabia za shetani sio kwa sababu wanazipenda, ni kwa sababu zimeshajenga ngome ndani yao. Hakuna shule ambayo inafundisha uongo. Hakuna shule inayofundisha wizi. Hakuna shule inayotoa degree au diploma ya uuaji, haipo. Ila watu wanashangaa ni uwezi na wauaji, vibaka, majambazi. Nani kawafundisha? Au kuna polo lolote ambao watu wanachukuliwa kwenda kufundisha wizi? Hamna. Nini kinatokea? Shetani yuko ndani mwao, anajidhihirisha kupitia wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani yuko ndani yao. Sura ya shetani iko ndani yao, inajidhihirisha kupitia hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe jamani. Haleluya. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4. Nataka tumuone Yesu namna alivyo. Wakorinto wa pili sura ya 4. Mstari wa 3 mpaka wa 6. Nasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Paulo anajaribu kuwaonyesha Wakorinto ya kwamba injili tunayohubiri sisi sio injili ya sirisiri, ina udhihirisho. Mungu wetu anaonekana. Kama kuna watu hawamuoni ni kwa sababu shetani amepofusha fikra zao wasiione au wasiamini injili ya Kristo Yesu. Yeye Kristo ndiye sura ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Anaonyesha kwamba watu wengi wamepofushwa wasimfuate Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo amebeba sura ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Mstari wa 5 anasema, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, tupate nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Sema aliyeng'aa mioyoni mwetu. Aliyeng'aa mioyoni. Kumbe Mungu yuko mioyoni na anang'aa. Unajua maana ya kung'aa? Yaani maana yake anaweza kuonekana. Kinachong'aa huwa kinaonekana, si ndio jamani? Kinachong'aa kinafanyaje? Kwa anang'aa mioyoni mwetu.
Anapong'aa mioyoni mwetu, maana yake ni kwamba ule mwangaza wake unatokeza mpaka nje na watu wengine wanamuona Mungu aliyoko moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Kristo ndiyo sura halisi ya Mungu. Ukitaka umwelewe Mungu, unapaswa kumwelewa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo ndiyo sura halisi ya Mungu. Hivi ukitaka kumuona Mungu au kumwelewa Mungu, unapaswa kumwelewa Kristo. Unajua mbinguni ukifika huwezi kumuona Yesu pale, Mungu Baba na Roho Mtakatifu. Hauwezi kuwaona. Unanielewa mtu wa Mungu? Unaelewa mtu wa Mungu? Hivi tunafahamu hivyo kwamba mbinguni huwezi kusema Roho Mtakatifu ndio huyu eh. Bwana asifiwe Roho Mtakatifu. Huyu ndio Yesu. Bwana asifiwe Yesu. Huyu ndio Mungu. Unainama na kuna nini? Kwa kusoma Mungu Biblia kote hamna mahali Mungu anaonekana kama Mungu yule pale na Yesu yule pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amejigawa katika namna tatu za kuoperate kwa nyakati tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, maandiko anasema kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Yohana, hapo mwanzo kulikuwa naye neno alikuwa kwa, naye neno alikuwa, huyo neno alifanyika mwili, si ndio? Akakaa. Kwa neno tumesema ni Mungu, Biblia imesema akafanyika, akakaa. Ndio nani huyo jamani? Si ndio Yesu? Alafu Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana, anasema kwamba nikiondoka siwaachi, nitawaletea msaidizi. Huyo msaidizi ataongea yote kutoka kwangu. Kwa maana nyingine anasema hivi, huyo msaidizi hana neno la kuambia lake, ila yeye hataongea yake mwenyewe, ataongea kutoka kwa nani? Kwangu. Unaelewa ambacho namaanisha hapo? Anasema hivi, na ninaondoka ila si kitambo nitarudi tena. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Yohana anajaribu kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu anapokuja ni udhihirisho wa Yesu kwa namna ya rohoni. Unajua Yesu alipokuwa Galilaya hakuwa Kapernaumu. Unafahamu hivyo kitu? Kwa Yesu ili aanze kuoperate dunia nzima alihitaji kuwa katika roho. Aliyekuwa kwenye mwili aliondoka akauacha mwili akaja, au aliondoka na mwili wake akaja akiwa katika nini? Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa unapomuelewa Yesu, yote tunayoongea najaribu kuonyesha kwamba unapomuelewa Yesu umemuelewa Mungu. Kwa sababu Yesu amembeba Mungu na tabia zake na sura yake. Kwa maana nyingine nyepesi, Yesu ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninachoamini na ninachojua, Yesu ndiye Mungu. Anayemkataa Yesu amemkataa nani? Biblia imetuambia kwamba Yesu ndiyo sura ya Mungu. Sasa kuna utofauti kati ya sura na mwenye sura? Jamani, kuna utofauti kati ya sura na mwenye sura? Yaani huyu ni wile na hii ni sura ya wile. Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti. Inawezekana? Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Kwa tunapozungumza kwamba kanisa limepoteza sura ya Kristo, manake limebeba sura nyingine. Na ndio maana watu leo wanapata shida kumfuata Yesu unayesema unaye, kwa sababu kiuhalisia Yesu hayuko ndani yako, iko sura nyingine. Watu wanajaribu kutafuta tafuta, labda tutapata huyu Yesu, hawamuoni, wanakutana vitu vingine. Wanakuja kwako kutembea, kukutana matusi pale nyumbani, wanakuta mambo ya ajabu yanaendelea, wanashangaa watu wamepigana mke na mume, alafu wameokoka, wanasema hivi ni kuokoka au ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Wanashangaa waliookoka na wenyewe wapo kwenye madili ya chini chini ya rushwa, wanashangaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanashangaa. Ngoja mimi ni kusema hapo kwamba watu wasiookoka wanaelewa mtu aliyeokoka anatakiwa aweje, wanajua. Yaani wao wameshindwa tu kuwa hivyo, ila wanaelewa kwamba ukiokoka bwana hutaki kuwa hivi. Cha ajabu wewe unayesema umeokoka huelewi kwamba unataka kuwa hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Unajua kuwa na ufahamu tu kwamba natakiwa niwe hivi ni jambo la kwanza.
Wanajua kwamba mtu aliyeokoka hatakiwi kuwa muongo, hatakiwi kuwa mwizi, hatakiwi kuwa na fitina, hatakiwi kuwa na chuki, hatakiwi kuwa msengenyaji, hatakiwi kuwa mwasherati, hatakiwi kuwa mzinzi. Wanaelewa, wanajua. Ndio maana ukisema umeokoka, wenyewe hawabishani na maneno yako, wanaangalia tu matendo yako, kwa sababu hapa hamna kitu, tumedanganya. Jamani, tutawanyikeni. Wanajiondokea zao. Wanaelewa, wanaelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaelewa kwamba ukisema umeokoka unaonekanaje. Na mtu ambaye Kristo yuko ndani mwake huwa asemi ameokoka, ila watu ndio wanasema huyu ameokoka. Unanielewa? Huhitaji kuweka mic hapo, washa na spika useme jamani nimeokoka njooni mnione. Wewe ishi kawaida, endelea na maisha yako, ila watasema tu yule mtu ameokoka. Wanajua, wanakuona, kwa sababu kuna mambo unayo wao hawana na wanayatamani. Wanafikiri kwamba yale mambo yanapatikana kwa namna ya kawaida. Hayapatikani kwa uwezo wako, yanapatikana kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuelewa sura ya Mungu na sura ya Shetani, ukienda kitabu cha Wagalatia sura ya 5 nazungumza mambo mengi ambayo mtu aliyeokoka anayo na asiyeokoka anayo. Kwa hiyo ili tujue ameokoka, hatuhitaji kufanya research yoyote. Tunaangalia haya ni mambo ya mtu aliyeokoka au asio. Huyu inawezekana ana, ila ana shida bado. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana kanisa. Ndio maana nimesema lazima uamue. Tatizo watu leo wanamnafikia Mungu. Unaona maana kumnafikia Mungu? Kumnafikia Mungu ni kujifanya kama wewe huna shida wakati unayo. Ndio maana kwenye Mithali nasema hivi, afichaye dhambi zake hata. Unajua maana ya kuficha dhambi? Kwani Mungu haoni kama umefanya dhambi? Jamani, tunakubaliana Mungu kuna kitu unaweza kumficha? Ila Biblia inasema afichaye dhambi zake. Inamaanisha kwamba kuna mtu ambaye yeye ni mjinga anajifanya kwamba Mungu hajamuona. Yaani akija haleluya, watumishi wa Bwana, yaani anajifanya kama hajakosea wala nini. Kwa hiyo Mungu anasema huyu anajifanya ameficha. Anasema hatafanikiwa. Unafikiri kwa nini anasema utafanikiwa? Maana kuna sehemu ana bloko. Amekuona umefanya ila umejificha, na yeye anakuwekea kizuizi tu. Mpaka utakaposema Bwana mimi nimekosea. Na ndio maana nasema ukienda mbele za Mungu mwambie Bwana mimi nimekuja. Jana nilimtukana mama fulani. Sio kama Mungu alikuwa ajui, ila anataka useme. Bwana Yesu atusaidie sana. Kadri unavyojieleza mbele za Mungu na kujiachilia, Yesu anaona kwamba wewe unamuhitaji, anakuja ndani yako. Na ndio maana kumkiri, kuokoka unakiri. Unaelewa mtu wa Mungu? Unakiri, sio kwamba unasema mimi bwana nimesali muda mrefu, nimejazwa Roho Mtakatifu, nimeokoka. Lazima ukiri, unaamini ya kwamba Yesu ni Bwana, Mungu alimfufua katika wafu. Alafu ile imani yako unaikiri kwa kinywa chako. Unapoikiri ndio inakuwa halisi ndani yako. Kwa hatuishi tu kuamini, lazima tufanye nini? Tukiri. Lazima useme, usimnafikie Mungu. Mwambie Mungu, mimi nimekukosea, mimi nimefanya 1 2 3, nisaidie mimi. Jiweke wazi mbele za Mungu, Mungu atakusaidia. Anajua wewe ni mwanadamu. Hiyo ndio iliyokuwa sifa kubwa ya Daudi. Daudi alikuwa anakosea mara nyingi tena kuliko hata wewe. Alikuwa anakosea mara kibao. Ila jamaa alikuwa anaelewa Mungu Bwana huwa hataki chenga chenga. Wewe nenda tu. Akikosea kwa Mungu analia we, Mungu anasamehe. Anarudi tena, arukaruka au kakosea kwa Mungu, anaomba we. Mungu kwa nini? Kwa sababu ndio kanuni Mungu ameweka. Ukikosea nenda, we nenda, mwambie tu kama mzazi. Mtoto akikosea hata afanye nini utakasirika, ila akija kwako nisamehe, utasema sawa nimekusamehe. Wewe ukirudia tena, haya shika hii nenda kanunue nguo. Tayari maisha yashaendelea. Haleluya. Mungu ndivyo anavyotaka. Usijifiche, unaelewa ndani yangu kuna kitu ambacho kwa kweli nakiona kiko sawa. Mwambie Mungu nisaidie, nataka kutoka hapa. Usikubali kumdhihirisha shetani kwenye maisha yako. Shetani unampaje utukufu? Unampaje utukufu shetani? Yaani watu wanamuona shetani kupitia na unaona unasema umeokoka. Mimi sikubali. Sikubali shetani ajichukulie utukufu kupitia mimi. Sikubali. Maisha yangu nataka Mungu ajichukulie utukufu. Amua kuwa hivyo kwamba sura ya Kristo lazima ijengwe ndani yangu, lazima ikae ndani yangu kwa namna yoyote. Amua. Tusitiane moyo hapa kwamba jamani Yesu ni mwema. Ndiyo, Yesu ni mwema, sijakataa. Yesu anatupenda ndiyo, lakini iko wajibu wetu, iko jukumu letu, iko nafasi yetu ya kuhakikisha wema wa Yesu unadhihirika kwenye maisha yetu, na watu wengine wakitazama sisi wamuone Yesu wetu.
Hiyo ni injili tosha. Huhitaji kufanya mkutano wa injili. Kwanza mkutano wa injili tunamalizaga hela tu, watu hata hawaokoki. Unafikiri kwa nini watu hawaokoki? Wanaona ni wale wale, twende kanisani, wanajuze mkutano kilabuni, wamekutana maneno mengi, mtu anatukanana, wamekutana mnapigana. Kwa mnaenda kwenye mkutano mnasikiliza, tunaenda mnaombewa, mmepona, mnarudi. Basi baada ya siku mbili kaaje karudi nyuma. Kwa nini? Hawamuoni Yesu. Yesu atusaidie sana. Ndiyo maana mimi nasemaga mimi sio muumini wa mikutano. Tunapoteza hela. Injili halisi, maisha yako. Maisha yako yanatosha kumfanya mtu ajue kwamba Yesu yupo. Nani anaamini Yesu yupo hapa? Sasa Yesu nayeamini yupo, asibaki kwenye imani yako tu. Mtu asiyeamini amuone kwako. Si unaelewa mtu wa Mungu? Amuone kwako kwamba kwa kweli kupitia huyu kijana nimemuona Mungu. Yaani yeye aseme tu kuokoka sitaki, ila Mungu yupo. Aamue yeye, ila ajue Mungu yupo kupitia wewe. Na Yesu hawezi kushuka mtaani kwanza kuhubiri injili jamani. Anataka wewe aliyekaa ndani yako umdhihirishe. Paulo anasema kuhubiri kwetu hakukuwa kwa janja janja na maneno mengi. Anasema kulikuwa kwa dalili na nguvu za nani? Za Mungu. Kumbe Mungu aliyekuwa wanamhubiri hawakuwa wanasema maneno ya kuwashawishi tu. Kuna nguvu iliyokuwa nyuma yake iliyokuwa inafuatana na hayo maneno. Je, hiyo nguvu iko nyuma yako leo mtu wa Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa tunaanza kuona namna ambavyo kama kanisa tumepoteza sura. Tuna watu leo wana dini, sema dini. Wana makanisa, sema kanisa. Yenye majina mazuri tena ya Kiingereza, tena majina ya kiroho. Unajua kuna majina ya Kiingereza, kuna majina ya kiroho. Yaani jina la Kiingereza afu ukitazama lina kiroho. Yaani ukilisoma lina sound kwenye ubongo wako kwamba kweli hili ni kanisa. Ila mle ndani waliomo hawaendi mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata usipokuwa na kanisa, hata likiwa na jina, hata ukiita kanisa langu linaitwa mti, kama mbinguni upo vizuri unaenda tu, wala hana shida. Unaelewa mtu wa Mungu? Unaelewa mtu wa Mungu? Hata kusema kanisa langu linaitwa kiatu kirefu, unaenda. Kama Yesu yuko ndani mwako. Nataka nachomaanisha, nataka nitoe ile mentality ambayo kwenye ubongo wako ulikuwa nayo unavyomuona Yesu na unavyojiona wewe. Anza kujiona kwamba wewe ndio umembeba Yesu, wala sio PHM. Tutasema, ngoja nikwambie, tutasema tunataka uamsho hapa, lakini uamsho hauji kwa sababu hakuna mtu anayejua kwamba uamsho unaanza na mtu mmoja. Uamsho wa PHM unaanza na huyu mama na huyu mama na yule baba. Mama akiinuka akaamka na yule akaamka na yule baba, tunakuta kanisa zima limeamka, si ndio? Akiamka mmoja pale Mwembe Togwa, akaamka mwingine pale, wakaamka 6 7 8, ndio uamsho unakuja. Uamsho uamkagi, yani kanisa zima zima wote tumeamka. Mtu mmoja kwanza anaamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja akiamka anamchaji mwingine, akijaa anamchaji mwingine, akijaa anamchaji mwingine. Mwisho wa siku nagundua kwamba kila mtu kanisani ameamka, ameamua kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kumtafuta Mungu, amua kwamba Yesu ajidhihirishe ndani mwako kanisa. Amua, achana na mambo ya mengi, usijaze mambo mengi kwenye maisha yako, usijaze vitu vingi vya kurudisha nyuma, usijaze dini dini na udhehebu udhehebu, achana nao. Mimi nishaka kataa, nishaka waambia watu sitaki. Sitaki. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sura ya Mungu na sura ya shetani vyote huwa vinaonekana kwa mtu. Kuna mahali nilikuwa nawaambia watu, nilikuwa nafundisha nikasema hivi, ukitaka kumuona Mungu tafuta mtu, ukitaka kumuona shetani tafuta mtu. Usihangaike. Nataka nimuone shetani, usipate shida. Inuka hapa, nenda zako tu pale mjini, simama, utaanza kuwaona shetani yule anapita, huyo. Wanaonekana tu, uhitaji kuuliza. Utamwona tu mmoja akapita pale, anayumba yumba. Tayari shetani huyo. Ukipita usiku watu wanajiuza uza, ndio shetani unamuona. Unafikiri unamuona shetani sehemu nyingine? Ndio huyo. Ukitaka kumuona Mungu pia tafuta watu. Hawa wote ni roho wanaohitaji kuoperate ndani ya mtu. Kwa usikubali kuwa kanisani ukisema unamuonyesha Mungu kumbe umuonyeshi Mungu, unamuonyesha shetani. Usikubali. Unaelewa mtu wa Mungu? Usikubali. Maandiko yanasema hivi, mpingeni shetani naye atafanya nini?
Tena kwenye kitabu cha Efeso anasema hivi, na wala msimpe ibilisi, kwa maana nyingine hana nafasi. Wewe ndio unampa. Yaani wewe ndio unampa nafasi. Hana nafasi yoyote, hana, kashanyang'anywa kila kitu, hana. Yeye ndo anatafuta tafuta, nani amezubazuba hapa nichukue nafasi kwenye maisha yake? Nani? Anakuta amezubazuba anachukua. Usikubali kumpa nafasi shetani kwa sababu yeye hana nini? Nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kumpa ibilisi nafasi. Kubali kudhihirisha sura ya Mungu. Kubali kutumiwa na Mungu. Kubali Mungu aonekane kwenye maisha yako. Kubali kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Wakati mwingine sema mimi ni mtu wa Mungu. Ukienda sehemu jitambulishe ni mtu wa Mungu. Kwani kuna shida gani? Mimi ni mtu wa Mungu. Jana nilikuwa naambia wanachuo sehemu jana, nilikuwa nimeenda kule mkoani, nilikuwa naambia hivi. Ukija chuo, kosa la kwanza utakaolifanya ni kujifanya wewe hujaokoka. Unaombaga kimya kimya tu kwenye maombi, Bwana Yesu asante. Unajiombea mwenyewe, unatoka unajifanya hujaokoka wewe. Hala wewe una shida. Ukijifanya hujaokoka maana yake utaingia kwenye anga ambazo wenzako sio wamekaa wanafungua tu wimbo wa Diamond pale, wanaanza kucheza. Sasa unashindwa, unajikuta na wewe kama unaweza ukajua unacheza mdogo mdogo namna hii, unajifanya kama unataka kucheza. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya nne unaliunga. Lazima ujionyeshe kwamba umefanya nini. Kwa wao wanapopanga mambo yao hawakuhusishi kwa sababu huyu jamani ameokoka. Unanielewa? Hiyo ni jambo la kwanza. Ni kosa kubwa sana kujifanya hujaokoka wakati umeokoka. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kuanguka. Kujifanya wewe wokovu, yani hivi kanisani tena, I say. Unajifanya kama vile wewe mambo ya ibada yako mbali na wewe sana, yani kanisa tena Jumapili bwana. Tuache tu. Kanisani imezidi sana, naona saizi hivi kuna kanisa hapa? Hamna basi, okay. Yaani unajifanya kama wewe mambo ya Mungu hutaki, ila unafanya kisirisiri, ni hatari. Waonyeshe kwamba jamani mimi mwenzenu nimefanya nini? Ukisema umeokoka huhitaji kuwaambia nataka nini sitaki nini. Wao wanajua huyu hataki nini anataka, wanaelewaga tu. Kwa mambo yao ya kipuuzi hawawezi kukuambia. Hawawezi kukushirikisha mambo yao, hawawezi. Na kuna mahali ukitokea nasema jamani mtumishi wa Mungu ameingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishangaa sehemu unakuta tu mchungaji, mama mchungaji, usione kitu cha ajabu, itikia, wanakuelewa. Usione aibu jamani sasa. Au unakutana mtu kwenye bajaji, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, unavunga vunga tena kuitikia, amina, Yesu asifiwe sana. Ili kuonyesha kwamba wewe umeokoka, watu waelewe. Kwani kuna aibu gani? Ukiona hivyo kuna shida mahali. Yaani najua kwamba mimi jana nilikuwa mahali. Sasa sijui katika wote walio kwenye bajaji hakuna hata aliyeniona kweli. Kwa sababu Bwana asifiwe ajifanya kama hajasikia. Simu inaita. Za asubuhi salama kwema. Bwana tunaanza na Bwana Yesu asifiwe kwanza ndio tuende kwenye kwema. Bwana Yesu asifiwe. Itikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni hatua za mwanzo za kuanza kuionyesha sura ya Kristo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa taarifa yako, hayo tunayoongea hapa sio kwa sababu unapenda kuyafanya. Tutakuhubiria hapa mpaka tutalia. Ila kama ndani mwako Yesu yupo, huwezi, kama Yesu hayupo, huwezi kusema mimi nitaamua kuanzia leo sasa kuanza kusema Bwana asifiwe. Utakuwa unaona aibu tu. Utakuwa unaona aibu tu. Mimi nashinda kuelewa. Unajua wenzetu bwana wale, hivi unaelewa wenzetu wale? Sawa weko. Yaani hawana shida. Wako vizuri kabisa. Sijajua sisi tunakwama wapi. Si labda tunafundishwaje sisi kanisa. Lakini sisi kinachotusumbua tunaona aibu kusema Bwana asifiwe. Tunaona aibu kushuhudia. Naam.
Kwa tafsiri nyepesi tunasema kwamba we are good lakini we are not living.
Safi sana. Kwamba sisi tuko vizuri lakini hatuko halisi. Yaani maisha yetu hayako halisi. Mtu akitazama anaona kama vile umeokoka vile, ila mwenyewe anajijua. Sasa kinachotoka sio vile mtu anavyokuona, ni vile ulivyo. Unielewa eh? Yaani wewe unajiona niko vizuri, nimependeza, mtumishi wa Mungu. Mtu anakuona mtumishi wa Mungu, si ndio? Ila wewe mwenyewe ukiingia ndani sasa, mimi hamna, sio. Kwa ukiambiwa Bwana Yesu asifiwe, kinachoitikia sio hiki cha nje. Kile kilichoko wapi? Kile kinarudi nyuma, kinakataa kwamba mimi na Yesu hatuelewani. Bwana Yesu asifiwe sio salamu yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni rahisi sana, ila sio rahisi kiasi hicho.
Kwamba lazima tuamue kuibeba sura ya Kristo. Iko hivi, unapoamua kumbeba Kristo, mwanzoni ni kama una struggle. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatafuta identity, watu wakuelewe. Unajifanya ameokoka, huyu vipi? Lakini kuna wakati wataelewa kweli umefanya nini? Kwa sababu wao kuna muda wanakupa kwamba ngoja tuone, ngoja tuone kama anifanya ameokoka, tuone. Ila unavyoendelea unagundua kumbe huyu kweli amefanya nini? Ameokoka. Baada ya pale wanakuwa wanakuelewa. Kama wana mambo ya kukwambia, watakwambia mambo ya maana tu. Kwa nini? Kwa sababu umeshaonyesha kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hayo yote mtu wa Mungu huwezi kuyaonyesha kama aliyebeba sura ya Mungu ambaye ni Kristo mwenyewe hajawa halisi ndani mwako. Ndio maana mwanzoni nimesema kwamba lazima ukubali Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako mwenyewe. Kuna watu hapa wameokoka ila bado hawajampa Yesu kuwa nafasi ya kuwa Bwana. Yesu ni Bwana na nani? Cha kwanza anakuokoa, si ndio? Kuwa Bwana, Yesu anakuokoa mara hii. Umeokoka, si ndio? Anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, si ndio? Si ndio? Na anasema tena kwenye kitabu cha Yuda kwamba mshindanie imani ambayo umekabidhiwa mara ngapi? Kwa hiyo unaokoka mara ngapi? Kuanzia pale ili uweze kuendelea inatakiwa huyu aliyekuokoa umfanye kuwa Bwana. Asa mtu kuwa Bwana manake unamfanya akumiliki na kukutawala kwenye mambo yote. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa kuokoka ni jambo moja, lakini kumfanya Bwana ni jambo jingine. Wengi wameokolewa na Yesu ila hawajamfanya kuwa Bwana. Akiwaambia sitaki aka uongo, Yesu unataka kuniingilia sasa mambo yangu. Umeshaniokoa inatosha. Yaani kuna mambo Yesu anakukataza wewe huyataki. Hutaki kumsikiliza. Unayataka ya kwako, anayotaka unaona kama anakubana. Bado hujamfanya kuwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima umfanye Yesu kuwa Bwana. Lazima umfanye Yesu kuwa Bwana. Ukimfanya kuwa Bwana unakuwa sio wewe, kwa sababu unayafanya yote yeye ndio anayaongoza. Kwa hiyo sio wewe tena. Na Bwana Paulo anasema sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani. Haimaanishi kwamba Paulo alikuwa ali ugali, alikuwa anakula vizuri tu na anaoga, anapumzika, anafanya biashara zake, ila mambo yote anayoyafanya Yesu yalikuwa yako kwenye mpaka wa mambo Yesu anayataka. Yesu ambaye alitaki, na Paulo anasema na mimi ili silitaki. Akimwambia, ndio maana tunashindana sana na mambo ya Mungu. Kwa sababu gani? Tuna mambo yetu tunayataka na kuna mambo Yesu anayataka. Kwa Yesu akianza kutuambia tuyaache, tuna kama anatufuatilia au anatuingilia kwenye mambo yetu. Tunapoteza nafasi ya kumfanya Yesu kuwa Bwana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa mtu wa Mungu? Tunavyohubiri hapa tunamaanisha kwamba lazima kila Mkristo achukue hatua ya kubadilika. Siku moja nilikuwa najiuliza, kwa nini watu siku hizi hawabadiliki? Hubiri unavyohubiri mtumishi wa Bwana, mtu ni kama kiazi kilichojaa maji, utachemsha gesi inaisha, lakini hivi vile vile tu. Unaelewa? Kwa nini watu wabadiliki? Tunahubiri we, mchungaji anahubiri, wazee wa kanisa wanahubiri. Na mikutano hudhuria semina zote za maombi, semina za uamsho wapi, nenda wapi, semina za Mwakasege, unaenda lakini unajikuta uko vile vile. Unafikiri kwa nini? Mshakujiuliza hilo swali? Mimi nilikuwa najiuliza, nilijiuliza muda sana, nikamwomba Mungu tusaidie sana. Utagundua kwamba mambo mengi watu walionayo bado wanayaona na faida kwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu, unapoenda kwenye semina unahubiriwa, acha uongo, acha uzinzi, lakini narudi nyuma. Basi semina imeisha leo Jumatatu, basi imeisha, basi unasubiri semina nyingine tena, unaenda. Haujachukua hatua ya kujikabidhi kwa Yesu. Kujikabidhi kwa Yesu ni rahisi sana tu, ni kusema mimi na maisha yangu yote naamua kumfuata Yesu na mambo yake yote. Basi usitumie nguvu. Nimesema mwanzoni, unapotumia nguvu kutengeneza wokovu wako unakosea. Wewe huwezi kujitengenezea wokovu wako. Huwezi kujiokoa wewe. Utajionyesha tu kwa watu. Usijionyeshe. Yaani jiweke kwa Yesu. Yesu, mimi najiweka kwako, uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nitakufuata wewe. Basi. Na unaamua kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema kwamba ukitaka kumuona Mungu, tafuta nani? Mtu. Na ukitaka kumuona shetani, tafuta nani? Hao Huyo mtu huwa anabeba sura ya Mungu au ya nani? Ya shetani. Kwa mtu aliyeokoka hatutegemei tuone masengenyo, tuone uongo, tuone fitina, tuone zile tabia zote zinazotajwa pale kitabu cha Wagalatia: uzinzi, uasherati, uongo, fitina, faraka, si vitu gani. Hatutegemei kuona kwa sababu hivyo havimbebi Mungu, havimuonyeshi Mungu. Sisi hatujui unaishi wapi, ila wewe unajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe unafanya nini mtu wa Mungu? Unajua kwamba mimi kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hatutegemei kuona mambo kama hayo. Biblia inasema, inataja afu inasema na mengine yanayofanana na hayo. Unajua kwenye kitabu cha Galatia hakutaja yote. Yako mengine ambayo Biblia inajua kwamba siku za mwisho yatatokea tu mengine. Yatatokea mengine ya ajabu kuliko haya. Kwa hiyo ikasema na mengine yanayofanana na unayajua kwa sababu wewe unafanyaga kwa siri. Ukiona kitu unajificha ficha, hicho hakiko sawa. Hivi unafahamu mtu wa Mungu eh? Ukiona kuna kitu nakifanya kwa kujificha, kuna mtu hamna. Tunaingia. Hapo kuna tatizo. Hapo kuna nini? Sio kwa sababu nataka privacy, yaani kwa sababu unachokifanya hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wako au wewe una tabia ya kuitikia sura ya shetani au sura ya Mungu. Wenyewe unaitikia. Na ndio maana mtu hata ajitahidi vipi kujionyesha kwamba yeye ni mwema, kama sio mwema utauona ule ubaya unatokea. Maandiko yanasema kwamba mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa ili tujue sisi huu mti ni mzuri, hatuangalii jamani mtu una majani mazuri jamani, majani yake kama ya mviringo mviringo, yana maua rangi nzuri. Sisi hatujui huu mti mzuri, tunaangalia tunda tu. Ukiling'ata hivi utagundua kwamba ni chungu kama chloroquine, unatema. Hautachukia tunda, unauchukia na mti wote kwa ujumla wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa tunasema huu mti japokuwa na maua mazuri, ila huu mti ni nini? Ni mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mti mwema vile vile kwamba na huu ukiutazama sio kwa sababu una maua mazuri unasema ni mwema, ni kwa sababu ya yale matokeo yanayozaliwa na ule mti. Unatupa sura na picha kwamba ndani ya huu mti kuna wema au kuna ubaya. Kwa maisha yako kama Mkristo lazima ujue kwamba ziko tabia ambazo zimembeba shetani, zinamuonyesha shetani alivyo mzima mzima. Nimesema mwanzoni kwamba shetani ukimtazama kwa sura yake ni mrembo na mzuri sana, lakini aliyo nayo moyoni mwake ni mambo mabaya na makubwa ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mbona shanga jamani, huyu kijana mbona mzuri sana, nini kimetokea? Kijana mdogo kabisa huyu ameanza kuvuta bangi jamani, ameanza kunywa pombe. Unashangaa. Watu hawanywi pombe kwa sababu ni wabaya wala au kwa sababu ni wazuri. Ndani mwao kuna shetani anayewapa. Siku nilikuwa namuuliza mtu, kwani pombe ni tamu jamani? Eti ni tamu kuliko chai au kuliko soda? Nikiuliza hapa swali gumu kwa sababu wote hatunywi pombe. Lakini nilikuwa najiuliza kwamba ni tamu sana kuliko soda, kuliko Sprite, kuliko Novida, kuliko Pepsi ya baridi ile take away kweli? Unajiuliza, unagundua kwamba kuna kitu kiko ndani yao, sio kwamba ni tamu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna namna shetani amewafunga, wanadhihirisha utukufu wa shetani. Na ndio mambo ambayo watu duniani wanajifanya wajanja. Ukiona kule wanajifanya wajanja. Yaani mtu kunywa pombe anajiona nimekunywa bia kreti 3. Unaelewa? Yaani anaona kama yeye ndio bingwa sasa wa mjini. Anajiona sasa ya kijana. Ya na wanawake 6. Unaona? Mimi ndio mambo ambayo duniani watu washangilia huko. Ni mambo ambayo ukiyatazama ni mambo ambayo hayana akili. Haya make sense. Unagundua kwamba sio wao. Yaani mtu msomi na akili zake unagundua huyu hajafanya kwa sababu analipenda au kwa sababu ni nzuri. Kuna namna ndani mwake. Maandiko yanasema kwamba shetani Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Unaelewa? Amepofusha nini? Kwa wanaoyafanya wanafikiri kwamba wanajifurahisha wao. Maisha ni haya duniani tu bwana. Kula bata, ponda mali, kufa kwaja. Wanaona kama ni hivyo tu, lakini kumbe wanadhihirisha utukufu wa shetani. Sisi kama Kristo hatupasi kudhihirisha utukufu wa shetani kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hupasi kumpa utukufu shetani.
Watu nafikiri kumpa utukufu shetani ni kusema tu jamani mimi naumwa. Mbona unakiri magonjwa? Unampa utukufu shetani? Ah, sio hivyo tu. Kumpa utukufu shetani ni kudhihirisha kazi zake. Kuna mambo tunafikiri huwa sio dhambi au sio makosa au sio ya shetani. Mtu ana hasira kuanzia leo wiki mbili. Kakasirika, haongei na mtoto wake, haongei na mume wake, haongei na mke wake, haongei na mzazi wake, kakasirika. Wiki ngapi? Na anakuja hapa anaimba praise. Hallelujah. Tunaomba Mungu leo kutana na watu, ganga mioyo yao, waliochoka, watie nguvu. Yeye anaondoka vile vile. Na kinyongo chake kile kile. Kesho tena anakuja, hallelujah. Sijajua, labda ni mimi tu. Mimi kama kwanza mimi sipendi kukosa amani. Yaani nikikosa tu amani, mambo yote yanaishaga. Siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo mtu hata akinikosea, mimi ndo naenda kumwomba msamaha. Samahani bwana, yaisha. Unaelewa? Mimi ndo naomba, kwa sababu kwanza kuomba msamaha kwangu mimi ni ushujaa. Yaani mimi kama naweza kuomba msamaha najua mimi ni shujaa kuliko hata wewe ambaye mimi msamaha. Kwangu mimi ni kitu rahisi sana, kitu cha kawaida sana. Kuomba msamaha, samahani, nilikosea, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu nastaki akasirike, na kwa sababu ndani mwangu nataka amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mambo unayachukulia ni mambo ya kawaida, lakini kumbe yanamdhihirisha shetani. Sasa mimi siwezi anijui, ngoja atamuonyesha. Nitamuonyesha. Mimi sio mtu wa kunichezea chezea. Hawezi, lazima nimuonyeshe. Mpentekoste kabisa. Lazima nimuonyeshe, sitaki mchezo. Mimi hasira za babu yangu nazijua leo. Nitamuonyesha kama mimi ni muhehe kweli kweli. Yesu alipokuokoa alikutoa kwenye uhehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikutoa huko viasira hasira na vinyongonyongo vya kihehe, sijui vya kikuria, sijui vya nini, alivitoa vyote. Haleluya. Akakufanya kuwa kiumbe kipya. Unajua maana kiumbe kipya? Wewe ni mpya katika nani? Kristo. Tabia zako, maisha yako yote yanamuonyesha Kristo. Acha mambo sisi wahehe, sisi tuna hasira sana, sisi Wakuria tukiongea ni mara moja haturudii, mara ya pili tunakukata panga. Haya mambo ya watu wa huko wasiookoka. Watu waliookoka hatuna hayo mambo. Bwana Yesu sana. Mambo ya mila, desturi, tabia zetu na viasira hasira hatuna. Sisi tuna upendo mwingi katika Kristo. Tuna amani nyingi. Kwa sababu amani yetu haitokani na vile unavyotufanyia, inatokana na vile ambavyo sheria ya Bwana imekaa ndani yetu. Unaelewa mtu wa Mungu? Yaani haitokani na vile ambavyo wewe unanifurahisha sana, inatokana na vile ambavyo mimi nimemuelewa Mungu. Kwa hiyo mimi hata ukinichukiza wala ndani mwangu na furaha. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Bwana iko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukubali kumuonyesha Yesu kwa staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba kanisa la leo sura ya Kristo imepotea. Lazima ukubali kwamba wewe kuna mahali ulidondosha tabia inaonyesha sura ya Kristo. Jambo la kwanza, ili uweze kutatua tatizo lazima ukubali kwamba una tatizo. Tunakubaliana wote? Sijajua kama ni mimi tu au ni mchungaji anaona kwamba kanisa haliko sawa, sijajua. Kama na wewe unaona basi ndio uhalisia. Unaelewa mtu wa Mungu? Sio Mtwivila tu. Ukikaa tu pale nje ukaangalia makanisa yote, hata kufumba macho ukatafakari kwamba kanisa gani wako serious na Mungu, unaona hamna kabisa. Unaelewa mtu wa Mungu? Unaelewa ambacho namaanisha? Toka hapa sasa nenda pale TAG kasali, kutoka nenda EGT pale kasali, nenda na PHM pale mkoa kasali, toka hapo nenda Lutheran kasali, nenda Kitika, unagundua ni hawa hawa kama sisi tu hapo. Ni hivi hivi. Kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tutoke hapo lazima tukubali kwamba kuna tabia ya kiungu tumeidondosha chini. Sio kwamba hatujaokoka. Kuna tabia za kiungu tumeziangusha wapi? Tukubaliane. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukikubali hapo tutamwambia Mungu tusaidie sasa hapa tutoke. Hapa tuna tatizo, tuna ugonjwa. Kwamba leo watu hawamuoni Mungu, hawakuoni wewe kupitia sisi. Tumebaki sisi na maisha yetu, tunajipambania wenyewe, tunajaribu kushuhudia lakini vitu ni vigumu. Kwa nini? Yesu haupo ndani yetu. Nilikwambia siku ile kwamba ili uendelee na kazi ya Mungu lazima uwe na uhakika kwamba Mungu yuko ndani yako. Uwe na uhakika. Sawa eh? Utafanya kosa kubwa sana kwenda kufungua kanisa au kwenda kuanza huduma kama Mungu hayuko ndani.
Ni kosa kubwa, kwa sababu utakuwa ni wewe mwenyewe na tamaa zako na fikra zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mpaka hapo tunaanza kuona kabisa kwamba tunamhitaji Yesu kwa upya, kanisa zima. Kwa nini? Kwa upya. Kwamba Yesu nakuhitaji kwa upya ndani yangu, uingie tena leo. Kila tabia ambayo ilitaka kujengeka ndani mwangu, kila aina ya tabia ambayo shetani ilitaka kujenga ndani mwangu, kama ni kauongo uongo, kama ni tamaa tamaa, kama ni wiziwizi, kama ni tabia fulani ambayo unajua mwenyewe sio nzuri, mwambie Yesu, leo nataka nisalende kwako, nikupe wewe uichukue. Kuanzia leo nataka kuwa mtu mpya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo tunavyotakiwa kuendelea kuishi. Hatuna namna nyingine ya kuchagua. As long as tumeamua kwenda mbinguni, huo ndio utaratibu, kwamba lazima tuwe watu wapya kama tumeamua kwenda mbinguni. Lakini kama tujaamua, hapa mbona sisi tuko vizuri sana. Kama tujaamua, hatuna shida. Ni wastaarabu wazuri, hatupiganagi kule mtaani wala hatuibii watu. Sisi hatuna shida. Hatuchukui, sisi ni watu wazuri. Ila kama tumeamua kwenda mbinguni hivi bado. Bwana Yesu atusaidie sana. Bado kwenda mbinguni jamani, inahitaji kujikana. Unanielewa eh? Mbinguni ni mbali. Nilikuwa naambia mamangu siku moja, mbinguni ni mbali. Mbinguni nini jamani? Bahati nzuri kabisa, dhambi aliyoifanya Adamu ilirithishwa mpaka leo, si ndio? Ila wokovu haturithi. Hapo mimi ndo nilipochoka. Niliposoma pale nikasema, Mungu wangu, kumbe wokovu haturithi bwana. Dhambi alirithi tu vizuri, wala hakuwa na shida yote. Ikaenda tu kwa Adamu, kwa Kaini, hiyo ikatufikia mpaka sisi. Ila wokovu haurithishwi. Hiyo ni shughuli na yenyewe. Wokovu ufanye nini? Kila mtu aliyoko hapa anatakiwa na wokovu wake binafsi wa kwake. Siku moja unaweza ukakaa ukawaza hivi, mimi hapa leo na watoto wangu hao watatu, hivi ikitokea wameondoka, wanaenda mbinguni hao? Ushawahi kuwaza? Au unaamini kwamba wewe utakufa wenyewe utawaacha, wataokoka? Labda ni sentensi ngumu sana naongea, ila lazima ujiulize kwamba mamangu huyu hajaokoka hivi, sasa hivi akifa hapa maana ni jehanamu. Achana zile sasa mchungaji, tumemwombea aende mahali pema. Hizo ni siasa zetu, tunatiana moyo tu. Ila yule anaenda moja kwa moja direct anatakiwa kwenda. Ameenda. Unajua kabisa. Yaani kuna mtu anakufa anasema huyu ameenda jehanamu. Sitamuona. Si ndio hivyo jamani? Kwani hapo kuna kudanganyana? Ni kweli kabisa. Ameenda wapi? Alikuwa anaiba, kakamatwa, kachoma moto. Ameenda wapi? Hatuhitaji kujiuliza. Nyimbeni nyimbo zote msibani, wekeni msalaba mkubwa, ila ameenda wapi? Sasa hatutaki kwenda kule. Tunataka tujiulize ndani ya kanisa, sisi na watoto wetu na ndugu zetu tulionao hapa, tunaenda nao mbinguni? Musa akasema sisi na watoto wetu na vitu vyetu vyote tunamtumikia nani? Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Sijaona mahali Yoshua anauliza wanangu mnamtumikia Bwana hamtaki? Yeye aliamua tunaondoka wote, aliwabeba hata kama wataki. Ndio maana wenzetu Waislamu mtoto wao madrasa ni lazima kwenda, na fimbo zinatandikwa kule madrasa kama kawaida. Fimbo zinafanya nini? Unafundishwa kwa lazima, na ndio maana wako serious. Sisi tumejaa roho, tupo huru. Roho wa Bwana kuweka unakuwa huru kweli? Ukitaka omba mwanangu, ukitaka usiombe, kula tu, Bwana atakubariki chakula chako. Mnalala tu kwa tunalala tu. Amka uombe mama, mimi nimechoka bwana. Haya lala mwanangu, nitakufunika shuka. Amka uombe. Haleluya. Mimi mamangu alivyonifundisha jamani. Hakuwa anatania, tunafunga au tunafunga. Ole wake mtu anasogea jikoni anawasha moto. Hakuna kuwasha moto wala nini. Tunafunga. Utalia, utafanya nini? Tunafanya nini? Haitufundisha kwa nguvu na tulielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulielewa kwamba Yesu anapaswa kuwa wangu wala sio wa mamangu. Yesu anapaswa kuwa wangu wala sio wa babangu. Babangu na uchungaji wake atajuana na Mungu wake, akiyavurunda ni yeye na Mungu wake, hayanihusu. Mimi nilizaliwa kupitia yeye nikamaliza. Babangu kanilea akamaliza. Kanionyesha Yesu wa kweli, Mungu wa kweli ni huyu, akafanya nini? Akamaliza. Mimi nina wajibu wa kumtafuta Mungu huyu. Mimi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usione kwamba nafasi ulionao nafasi ya kupoteza. Ona kwamba wokovu ulionao lazima uwafundishe, sio uwarithishe.
Wafundishe watoto wako kumjua Mungu wako. Wafundishe watu wa nyumbani mwako kumjua Mungu wako. Yule mfanyakazi aliyoko kwako mwambie kwamba sisi hapa tumeokoka, huwa tunafunga na kuomba siku ya Ijumaa, huwa hatuli. Na yeye ajue kwamba huwa afanye nini? Tunafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ataona unamtesa sana? Hapa Ijumaa huwa tunazima jiko na kila kitu. Hakuna kitu cha kula. Hawa yameokoka hajaokoka ndio utaratibu. Sijajua kama wokovu ni mgumu sana. Acha tu aondoke. Ukiona ameondoka tayari kuna kitu ndani mwake. Kuna moto unawaka. Kuna moto unafanya nini? Lazima tukubaliane kwamba hayo ndiyo maisha wa Kristo, lazima tuyaishi, kwamba nyumba zetu julikane ni nyumba za watu waliookoka. Kwangu sitaki kusikia mtu anapiga muziki ambao hampi Mungu utukufu, unawaambia. Usiniambia anko amekuja, anko bwana huyu yeye hajaokoka, kwa hiyo anko bwana punguza sauti kidogo. Anko sisi hapa ni gospel tu. Bandika. Hatuvutagi sigara anko, sawa eh? Hapa kwangu hatuvutagi sigara. Kwa hiyo vuta sigara yako utoke nje ya compound ya eneo langu. Uje hapo ukiwa safi, sitaki kusikia sigara. Aelewe kwamba umefanya nini? Mimi nakwambieni, ukiishi hivyo kuna watu watakuelewa na watamuona Mungu wako kwamba ni wa kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Mimi ni mamangu alinifundisha usikubali kutumwa na mtu sigara ukanunua. Si kijana nitumie sigara. Mimi sigara sishikagi. Niletee moto. Moto wa nini nauliza? Ukosha sigara kachukue mwenyewe. Mimi nisha kumjibu mwalimu wangu siku moja. We, hebu nikanunulie kiberiti pale. Cha nini mwalimu? Nataka nipulize hapa kidogo. Mimi mambo ya sigara. Lazima watu waelewe kwamba si ndivyo tulivyo. Kwa sababu ukiambiwa kaniwashie sigara, sigara huwa inawashwaje jamani? Unaambiwa Elisha kaniwashie sigara. Inawashwaje? Si lazima uitesti? Si umeshavuta sasa. Lazima tukubaliane watu wa Mungu. Ni mambo madogo madogo ambayo tunafikiri ya kawaida kwa nyumba zetu tunayaruhusu, lakini ndiyo yanayotuangusha. 90% ya muda wako wa ukai nyumbani. Unaoacha nyumbani hujawaambia kwamba wewe ni mtu wa Mungu, mambo ya nyumbani kwako lazima yawe hivi. Unavoacha unawapa nafasi ya kujitawala na kuleta vitu vya kishetani. Unashangaa baada ya mwezi, miezi miwili, katoto kako kadogo kameanza kuimba manyimbo ya ajabu. Mpaka unashangaa amejifunza saa ngapi mwanangu? Kumbe wewe unapoondoka ndiyo mambo yanayofanyika hapo nyumbani siku nzima. Mtoto anakuwa anajua hayo ndio maisha. Tena bahati nzuri, bora awe anakuwa anajua maisha akiwa nje ya kanisa. Anajua anakuwa anafanya hayo mambo akiwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo nafikiri kanisani ndio, kumbe ni haya kanisani kubwa yapo pia. Ndio mambo yanayotusumbua leo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watoto wetu si tuliookoka hawaokoki. Wanatusumbua. Hawataki kuja kanisani. Hawampendi Mungu wetu. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu tangu amezaliwa tuje kuwaambia kwamba sisi hapa tumeokoka. Hatutaki 1 2 3. Kwa sababu ni mtoto wako unamchekea, mwanangu, usimwache bwana, mwache, mwache mtoto, mwache atalia. Kwani akilia anakufa? Sitaki ujinga, unamwambia sitaki nini? Hii sitaki hapa kwangu. Lazima umwambie aelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndivyo nilivyofundishwa jamani, babangu alikuwa ananichapa. Sitaki kurudi usiku, kirudi ni fimbo. Mpaka nikasema hapo huyo mzee ataniua. Na nibadilike tu. Kwa sababu hakuna siku aliyochoka kuniambia. Akasema mamangu alisema nikikuacha wewe nitadaiwa na Mungu. Mamangu alikuwa anaongea sentensi mpaka leo anasemaga, nikiwaacha ninyi nitadaiwa na nani? Na mimi sitaki kudaiwa. Sitaki kufanyaje? Nifike mbinguni niangalie sioni watoto wangu, nitaumia sana. Anasemaga sitaki. Wote mtaenda mbinguni kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahakikisha kwa pale nyumbani wote sisi ni kufunga tu. Siku yote mama akisema kesho tunafunga ni kufunga tu. Kuna na madonda ya tumbo, mamangu alifanyia operation kubwa lakini anafunga. Anasema mimi nisipofunga nakufa. Yaani wamesema usifunge wewe unaumwa si nini, alifanyia operation si vitu gani? Jamani mimi nisipofunga mwenzenu maisha yangu hayawezi kwenda. Kwa mimi nafanya nini? Na kama mama yenu mimi nafunga na ugonjwa wote tunaunga hapa tela la kufanya nini? La kufunga. Lazima tukubaliane kumuonyesha Yesu kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la Yesu, ngoja nikwambie, Swala la wokovu wako alihusiani na ukoo wako hata siku hii. Inapofika swala la wokovu wako, acha wakutenge. Inapofika swala la wokovu wako, acha wakukatae kama ukoo. Inapofika swala la Yesu. Unaelewa mtu wa Mungu? Jamani, tunaitana hapa sisi, tuna sherehe hapa ya ukoo, nataka tukajenge lile kaburi, tutoe na sadaka na unga kidogo tumwage mwage, tuchinje na ng'ombe, zile damu tukazimwaga. Anza kufanya ibada, mwambie sadaka ya kuchinja na vitu vingine sina, kajengeni tu pale. Sitoi na siji. Lazima wakuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, si kama naelewa watu wa Mungu. Tukianzia kwenye familia zetu kumuonyesha Yesu, kule nje tunaweza. Kuna wakati sisi kwetu tumeokoka, ila watu wetu wanatuumiza sana, wanatudhalilisha sana nje. Unakosa hata ujasiri wa kusema umeokoka. Unakosa ujasiri wa kusema jamani, huyu ni mwanangu. Unakosa ujasiri ukimuona mpaka unasema hii nimkimbie tu mtaani asije mama akanikimbilia. Huyu jamani, huyu mama ni mtoto mbona hawaendani? Inatia uchungu. Lakini inawezekana tukiamua kuwabeba wote kwenda nao kwa Mungu. Kwa mfano umekuja leo kanisani umwacha mtoto nyumbani. Ananichelewesha bwana, mimi nataka niwahi, unamwacha. Unamwachia nani kule nyumbani? Huu muda uliomwacha unafikia anafanya nini? Tuambizane, anafanya nini saa hizi mtoto? Kakaa pale kwenye katuni. Katuni imeisha, Bongo Flava zimeanza, zimeisha. Zikaanza movie za kijinga jinga, yuko pale mtoto. Alafu nataka kesho awe mtumishi wa Mungu. Haiwezekani. Bwana Yesu atusaidie sana. Haiwezekani. Lazima kama kanisa tuamue kuwabeba wote kwenda kwa nani? Sisi tulikuwa tunaambiwa ikifika muda wa kula, leo yani zamu kuombea chakula, mnajua kabisa sasa hivi ni zamu yangu. Shapangwa, unaombea chakula. Ndio tulifundishwa hivyo usiku kuomba. We utasoma neno leo. Mmoja mmoja, unajua hujui, utasoma, utatuhubiria hapa nyumbani. Utaongea uongo uongo ni wewe, ila unasoma neno. Kesho mwingine kuomba unaombea. Ndio hivyo tulivyofundishwa. Nikiwa mdogo kabisa nakumbuka na miaka kama 4. Mamangu siku moja ananiambia, mwanangu naumwa, uko usiku, njoo niombee. Nilikuwa na miaka mingapi? Njoo niombee. Kapiga magoti. Kapiga magoti very serious. Yaani nikikumbuka leo huwa anacheka sana. Kainua mikono, niombee. Sikumbuki niliombaga nini mimi, ila nilimuombea. Haleluya. Alianza kuniambia na kunifundisha kwamba na wewe ni mtumishi wa Mungu kama watu wengine. Mambo ya ujinga na wengine wanaofanyika kule nje hayataki kuingia humu ndani. Ndivyo nilivyoanza kuambiwa kwa habari ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, kama tutaamua kuwabeba ndugu zetu, watoto wetu, familia zetu, kuzileta kwa Mungu, wokovu wetu utaanza kuwa halisi. Kiukweli hata mimi ninajua kwamba wewe umeokoka, sina shida na wewe, ila wale ulionao wanakufanya au wanakupunguzia spidi ya wokovu wako. Huo ndio ukweli. Wanakupunguzia spidi ya wokovu wako. Wabebe na wenyewe, waambie mimi ndio baba mwenye nyumba, mimi ndio mama mwenye nyumba. Leo ni kanisani. Nikifika kanisani wakute pale kanisani. Aje kanisani aje alale hapa hapa kama anataka kulala. Ila ni wapi? Nimewahi kwa pastor mmoja. Very serious. Hatani. Mfanyakazi kafika pale kwake. Mfanyakazi tu. Kaokokeshwa. Sio unashuhudiwa, unaambiwa hapa sisi tumeokoka na wewe unatakiwa uokoke. Sio unashuhudiwa unaanza kujitafakari niokoke au niache. Jamani sisi tumeokoka wenzio, kwa ukiapa lazima uokoke ili uweze kuishi hapo. Usipookoka huwezi kuishi. Kwa swala la toba kaokoka. Zoezi la kufunga likaanza. Kwa ni maombi kila Ijumaa. Hakuna haja kusema jamani mimi nimeokoka jana, ndio tunafunga. Ikifika Jumapili anasema saa 2 kamili milango yote imefungwa hapa. Muote wapi? Mimi nimekaa pale kwake, muwe kanisani. Na tulikuwa tuna maombi kama ya saa 2, ikifika pale saa 2 kamili mlango unafungwa nge, tunaomba sisi tulioko ndani. Wanaochelewa wote pale nje. Mpaka saa 3 ndo tunafungua. Sasa aingie ndani akute mtoto wake hayumo kwenye wanaoomba. Kwa nyumbani utaona moto wake unaowaka. Si unaelewa? Lakini wamenyooka. Mpaka leo wamefanya nini? Ni miongoni mwa watoto wenye ushuhuda kwenye familia. Ana watoto wenye ushuhuda kwani aliamua kuwanyoshea. Wokovu ni kama shule tu kwa mtoto. Shule mtoto ukimwambia asome huwa hataki, anaona ni mateso. Na ndio maana tunatandika fimbo. Kwa lazima kabisa, fimbo nyingi mpaka yani anasoma kwa nguvu.
Ila mwisho siku anafaulu. Akifaulu atakuja kunishukuru mwalimu, kwa kweli nashukuru sana, kipindi nitandika nikuchukia. Na ndivyo ilivyo hata kwenye wokovu. Hivyo hivyo, funga, nimechoka, siwezi na njaa, funga, tutafungua saa 12. Kuna siku atajua kumbe yale maombi ndio yamenifanya nimekuwa leo hivi. Ataelewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima twende mbinguni kwa nguvu. Tutafanyaje sasa tuende mbinguni? Lazima twende, sio kwamba hatupendi vitu vingine, tunavipenda ila hatuvitaki kwa sababu kwa Mungu vyovyote vile, kwa mateso, kwa jasho, kwa tutaenda, hatuna namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba usimame tumwombe Mungu.